Lakini ile undani wa Qur'ani, wama yaqiluha illa alalimuna, wanazuoni ndio hiyo undani wa Qur'ani. Muujiza ya pili ni ile hadithi mrefu sana ya Alimamu Tirmidhi kumpokea Alimamu Ali bin Abi Talib karamallahu wajhahu, akana hii kitabu fihi nabau man qablakum wa khabaru man ba'dakum wa hukmu ma bainakum. Hadithi mrefu. Qur'ani kuna habari za nyuma, habari za baada, kuna hukumu yenu nyinyi, qaulullah alfasl, nilo Mwenyezi Mungu wama huwa bilhazli. Kisha kana Qur'ani ina sifa mbili, la yakhlaqu an kathrati raddi, haichakai kwa kusoma sana. Ndicho kitabu peke yake duniani utakisoma sana na huchoki. Kitabu kingine hata ukakisoma mara ngapi, ni mara tatu, mara nne, tano, utakiagizia kitabu kwa haraka mkilikao, kwa mapesa, maana kuna habari muhimu. Utakisoma mara kwanza, mara pili, mara tatu, mara nne, mara tano, utaweka katika kabati, ukiangalia tena maisha imekwisha. Lakini Qur'ani husoma kweli kweli, kusoma na watu ajabu, wale wasomao Qur'ani si sisi. Ule mmoja alimwambia kijana chake, na kuomba kijana chako usifanye maasia katika chumba hiki, maana ndani ya chumba hiki nimehitimisha ndani ya chumba tu khitma 32,000 ndani ya chumba hizo, sio Qur'ani aliyosoma, ndani ya chumba kile nimehitimisha khitma 32,000, sio kwenda kufanya maasia, kwenda kukuangamiza. Alimamu Shafi, Alimamu Abu Hanifa walikuwa na kazi nyingi Ramadhani za madarasa, kuongoza watu, kutumikia watu, basi walikuwa hawana nafasi ya kusoma, walisoma khitma 60 ndani ya Ramadhani, 30 mtana, khitma si juzu, kwa sababu hawana nafasi, wana kutumikia umma. Sayyidina Abdurrahman Saggaf alikisoma kila siku khitma 8, khitma 8. Ule mmoja alitufu ndani ya tawafu khitimisha khitma mzima. Na maneno hayo wametaja wenyewe pia katika Hoja Masalik, Sharh Muwatta Imam Malik yule Kandhlawi amesema kuna mtu baina ya tawafu tu alisoma khitma mzima. Hao ndio wasoma Qur'ani. Masikitiko ni yako, Ramadhani mzima ingawa hupati khitma, Ramadhani mzima hupati khitma, mwaka mzima hupati khitma, ingawa hupati khitma mbili, khitma moja ya Ramadhani, khitma moja ya mwaka mzima. Hakuna jamani. Ni nani wewe katika Uislamu? Una sehemu gani wewe katika Uislamu? Pata uzuri wa Qur'ani ni taksimu ya Sayyidina Uthman bin Affan. Ukitaka kusoma Qur'ani kwa uzuri, Sayyidina Uthman aligawanya sura 3, 5, 7, 9, 11, 13 kuhitimisha. Sura 3 bila sura al-Fatiha maana ni Bakara na Ala Imran na Nisa. Siku ya kwanza somo hiyo Bakara, Ala Imran na Nisa. Kisha 5 utengeza mbili, ndio utaanza tena Al-Maida mpaka siku ya Yunus. Kisha 7, kisha 9, kisha 11, kisha 13 utasikilia katika surati Qaf, utahitimisha. Itakuwa ni na mwenyewe akipenda kwanza Lailatul Sabt akahitimisha Lailatul Juma, Lailatul Sabt, Lailatul Juma akahitimisha. Kila wiki akipata khitma mzima. Hii takasimu ya juzu imekuja baada yake. Ni Hajjaji bin Yusuf ule matata Safaki alipendelea huyo mtu muovu daraja ya mwisho, pengine Mungu humpa yangu moyo kalifanya ukahujua hata ule yuko yeye kalifanya yeye, akatoa amri hii Qur'ani ihifadhiwe. Hajjaji bin Yusuf kwanza itwe irabu, hakufanya yeye, kisha baada yake igawanywe kwa kuhesabiwa harufu na kuhesabiwa shadda, ndio zikaweka hizi juzu. Hizi juzu hazikupangika kwa maneno, zimepangika kwa taksimi. Si lazima kukoma kwenye juzu, wala ukianza juzu sipige bismillah. Juzu nyingine zimekoma maneno, nyingine hazikomi. Waliopanga kina Yahya bin Amri, na huyu Yahya bin Amri Hajaji alikimpenda sana na alikuwa hampendi kabisa. Alikimpenda sababu ni mwanachuoni mkubwa, alikuwa hampendi sababu alikipenda Ahlul Bait. Hata siku moja akamuuliza, nyinyi la kwanza la pili mtobe Hasan na Hussein wajukuu za Mtume na zijana za Fatima, kuna myuko upande wa kike? Yule Yahya bin Amr akamwambia iko wapi? Kama ndani ya Qur'ani. Au kitomtolea utakumaliza ndani ya Qur'ani. Akamwambia naam, wa min dhurriyyatihi Dauda wa Sulaimana wa Isa bin Maryam. Isa bin Maryam ni dhuria wa Nabii Ibrahim upande wa baba, upande wa mama. Isa bin Maryam ni dhuria wa Nabii Ibrahim upande gani? Wa baba wa mama? Hapo ina jawabu. Basi alikuwa ni mtu hodari sana huyo. Sasa wewe waweza kusoma kwa zile juzu, lakini kama aliona Imam Nawawi, Al-Imam Nawawi kasema juzu nyingi ziko katikati ya kiswa. Ikiwa wewe ni hodari, kimalize kile kiswa, umalize pale kikoma kile kiswa. Nyingine zimetukuana kama sayakulu sufaha yale maneno mapya, lakini nyingine hazikutukuana. Sasa wewe zimalize mpaka pale kwenye kiswa, kisha siku nyingine uanze utakapo. Na ukisoma moja kwa moja usipige bismillah ukaenda juzu na juzu, ila ikiwa juzu ni sura kama kina Hamim na kina Subhana, zile juzu yenyewe ni sura, pale utapiga bismillah kwa kuwa ni sura, hutopiga bismillah kwa kuwa ni juzu. Na makara ndio kabisa, makara yamewekwa sampuli mbili. Makara mengine yamewekwa kwa kugawanyiwa zile, kuna juzu makara 16 na taksimu yenyewe wamegawanya na ulama kwa jitihada zao. Makara mengine ya kisharkia yamegawanywa kwa maneno, utaona makara nyingine na ya 5, nyingine na ya 15, wamegawanya kwa maneno, na yote ni kukusaidia wewe, lakini hakuna kufuata makara wala kufuata juzu, ila kwa kusaidiana, ili tupate kusoma watu 16 tupate kusaidiana katika lakini si kwa maana lazima ukome kwenye kara, lazima ukome kwenye juzu. Zile kukusaidia upate kusoma siku 30. Hiyo ndio Qur'ani ambayo kwamba iko na Qur'ani yasoma sampuli mbili, yasoma sardi, darji. Qur'ani ya darji ni lazima unukishe zile hurufu za tajwidi, sio kama somo sisi. Hata kama kunukisha, usisome law anzalna, law anzalna, kitu ijulikani, hapa pana ikhfai, hapa pana idghamu, hapa pana idhari, hapa pana nini. Ni lazima unukishe. Tartib uongeze katika kunukisha. Tajwidi ndio kutimiza itai kulli harfi haqqahu, ni kuipa kila harufu haki yake. Na tajwidi si mpango wa wanazuoni. Tajwidi ni namna alikisoma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu hiyo wameafikiana Waislamu wote wa madhhabi yote kusoma Qur'ani kwa tajwidi. Hakuna madhhabi yapingao tajwidi, hakuna madhhabi yapingao tajwidi. Ukimsikia mtu wa madhhabi yote atakuwa anasoma Qur'ani kwa tajwidi, kwa sababu tajwidi, wal akhdhu bitajwidi fardhun lazimun man lam yujawwid alqur'ana athimun. Kuichukua hii tajwidi kuitumia ni faradhi lazim. Asosoma tajwidi atapata madhambi. Na tajwidi kuna sampuli mbili, kuna tajwidi ya diraya na kuna tajwidi ya riwaya. Na itangulizwao ni tajwidi ya riwaya, utalaki kwa mashekhi, utalaki kwa mashekhe waliopokea kwa mashekhe namna ya kusoma. Ama tajwidi ya riwaya ni kuisomea baada yake, na kusomea kitabu ziwili tu ndio zipendekezwa zaidi, cha Shatibia na Ibn Jazari katika tajwidi, ndio utapata waliopokea kwa mashekhe namna ya kusoma. Ama tajwidi ya riwaya ni kuisomea baada yake, na kusomea kitabu ziwili tu ndio zipendekezwa zaidi, cha Shatibia na Ibn Jazari katika tajwidi, ndio utapata hukumu nyingi za tajwidi, lakini ya diraya ndio muhimu. Sasa shuyukhu diraya hakuna tena, haswa kwetu. Kwetu kitu kilichodharauliwa ni Qur'ani. Zamani tulikuwa tuna mashekhe wetu wana mikazo kweli kweli. Pale hapo tulikuwa tunaye Bwana Ami, ukija harufu ikitokuwa hata kushika mpaka hiyo. Tunaye mwenye ukarie, babu yake Abadali alikuwa naye una mikazo kweli kweli, na hawakuwaje hata ukawa na kiemba gani, utashikwa tu. Alikuwa Othmani Kisutu ambaye kwamba yeye alikuwa hakubali mtu hata kama ni nani mwenye Badawi, mwanachuoni, alim, imamu, alikwenda katika juzu akasoma ila samaa mfatarat. Sheikh Uthmani kamba hiyo site ni te site, mwenye Badawi hiyo site ni te.
Ya mwisho ile isitoke fatarat
Fatarat itoketee isitoketee. Sasa watu wengi kwa fatarat. Albadawi akamshukuru sana. Wanazuoni wa zamani kwa kila makosa walikifurahi. Hawa mashehe shehena hawa hukasirika. Wa zamani ukifurahika, tuko darasani kwa sababu hadha nani akasoma akakosa katika sura Alamu kidogo akakosa, basi watoto kwenye kitu kwa mwangalia, sema hadha nani, kainamisha kichwa. Akimaliza kusoma nyamaza, kama jamani, tumekuwa kuteza, tumekushikana Qur'an, mimi nimekosa mahala kadhaa, wewe fulani umeinua kichwa, wewe fulani umeinua kichwa, wewe fulani, mbona hamkutolea makosa? Iki hamwezi kutolea makosa, msieni tena kwenye juzu. Iki hamwezi kutolea makosa, amekasirika, hakutolewa makosa. Kama ninakasirikia wewe, kwani kutolea makosa? Mimi usoma Qur'an tangu babako hayazawa. Mimi usoma babako alikuwa hayazawa kabisa, mimi usoma Qur'an. Ukasirika kwa nini kutotolewa makosa? Ule mmoja nimemsikia sema Hazrat Nani kinena radhiallahu anhu, kuna bwana mmoja alisoma Qur'ani kwa moyo, aliposikia katikati ya Qur'ani akadanganyika. Baada ya kudanganyika alilia. Mbona umelia? Akaambia mimi nina madhambi. Miaka 30 siyadanganyika Qur'ani ila yeo. Kwa moyo muda miaka 30 hayadanganyika. Tukuangalie wewe. Matatizo yalikuweko, maimamu wengi 80% sura al-Fatiha hukosa. 80% sura al-Fatiha hukosa. Na kula mmoja kosa lake hatambui kuwa ni kosa. Warabu Waswahili kwambia kionda chako ukisikia harufu, ile jeraha lako mwenyewe usikie harufu, kwa sababu si makini katika Qur'ani. Hukosa makosa makubwa sana. Wengine hukosa kwa ufasaha. Mathalan kwa mfano sura alhamdulillah, al ile al maana imekuwa ni swali. Je, hindi za Mungu umeuliza hili kosa litambulikane. Kuna wengine hukwambia ihdina sirata musu ikawa mustaqim, na ikawa ni dhuma tena.
badali ya sin.
Wengine kwamba inna sarata kwa ajili ya swali nene kwamba ihdina sirata almustaqim. Mashekhe wakubwa wakubwa wazingati wao ihdina sirata almustaqim. Wengine kwa maghdhubi kwa dhikha sah. Makosa leo wakati huko tunataja zaidi ya makosa 40. Lazima wengi katika nyinyi moyo unalo. Dawa nini? Mpate umwaminio katika Qur'an, usikize. Hutaki kupata mtu unaibu, wapate waliokubaliwa katika ulimwengu kusoma Qur'an, wasikize namna toa harufu kama Al-Husari, kama Mishawi, kama mfano watu kama hao ambao kwamba wao ni mashehe ukazi yao kutumikia Qur'an, na kuna wengine ambao kwamba hawakurekodiwa ni mashehe zaidi kuliko hao. Usikize kwa makini, usikize harufu mamo harufu mamo, kisha ujaribu na wewe kufanya tamrini. Kuna harufu nyingine hukosa ulama kama qaf, kuipambanua qaf. Qaf makhraji yake ni hata ni yula ghaini kidogo. Qaf makhraji yake ni yula ghaini kidogo. Ukitaka kujua kafu inene ghaini, uikaze ghaini uitoe kafu, au usia au ndio kutoka qaf au basi unaona mustaqim, unaona mustaqim khasa. Basi makosa kama tena hawa ni makosa ya walimu. Kuna na mengi hapo kwamba tunapenda kutanabahisha, usione kuwa hiyo Qur'ani. Ndio wanazuoni wakaweka darasa za kusikizana wazitazo hizbu au ziitazo juzu. Sasa watu hawataki tena. Na hizi zimetoka wapi? Zimetokana kwa Mtume hasa sallallahu alaihi wasallam katika Ramadhani likisoma jana Jibril wakisikizana. Mtume na Jibril wakisikizana. Na masahaba wakaenda kupokea kwa Mtume. Al-Imam Nafi' Sheikh al-Madina katika qiraa alinena, mimi sikusomesha tu Qur'ani mpaka nimesikizwa na tabiini 70 tabiini wamenisikiza Qur'ani, ndio kuhakikisha kwa najua Qur'ani baada ya kusikizwa na tabiin 70. Basi wahaluma jana tupende kueleza Qur'ani kwa haya. Basi hii Qur'ani yenyewe ina usomaji, ina ilmu, ina maana, ina studio. Basi watilka al-amthal Na mifano hiyo nadribuha linnas, tuwapigia watu la'allahum yatafakkaruna, watakawafikiri wajue. Qur'ani ni kitabu kikubwa sana. Qur'ani leo haisomi tena, haizingatii tena, na imedharauliwa njia nyingi sana. Njia ya kwanza imekuwa kuna mtu ufasiri Qur'ani, kuna mtu ufasiri Qur'ani. Zamani watu walikiogopa kufasiri Qur'ani. Al-Imam Al-Asma'i, Imamu ahli lugha bil ijma, ukwambia aya hii ni maana yake nini? Alikwambia la, Qur'ani siwezi kuambia maana yake nini, lakini mimi nimeelewa hapa. Alikuwa hakwambii maana yake nini. Na ukimuuliza kilima hiki, kwamba la, katika lugha ya Kiarabu kilima hiki maana yake kadhaa, ama katika Qur'ani siwezi kukwambia. Al-Imam Yahya pamoja na upotofu wake, lakini Qur'ani ni kitabu fasiri. Mashehe zetu walikuwa hawafasiri Qur'ani kabisa. Al-Habib Saleh alikuwa hafasiri Qur'ani, husoma aya tu kisha kueleza maana. Said Muhammad Adnani alikuwa hafasiri aya, hukueleza maana kisha kueleza ile aya. Qur'ani ni sharuti ukifasiri uwe na elimu 14 zijulikanazo. Kama huna elimu 14 upokee kwa mashehe wenye elimu hizo, au kwa zitabu zilizoandikwa kwa kupeleleza zile elimu. Sio ushike tafsiri ya Kiswahili au ushike tafsiri ya Kizungu au ushike tafsiri ya Kiurdu utafsiri ya Qur'ani. Yale ni maoni ya mtu mmoja, tusatuelewe ile tafsiri unaoshika ni maoni ya mtu mmoja, na amekosea pengi na amepata pachache. Tafsiri ya Kiswahili, ya Kizungu, ya Kiurdu ni maoni. Amekusaidia kukwambia yeye ameelewa namna ile, hakukusaidia kukwambia Qur'ani imependelea namna ile, kwa sababu kila tafsiri kuna mahala amekosea, pengine hutadarakika, pengine hapatadarakiki. Tafsiri ambazo kwamba zitegemeazo ni ile tafsiri bil maathuri, tufasiri kwa maathuri, na akbar tafsiri bil maathuri ni Ibn Jarir at-Tabari. Hii ndio hukueleza hao, wa minhum man qala wa minhum man qala, kisha kwamba wasawabu, kueleza usawa, ya kueleza kule mtu muhimu na hivi na hivi na hivi, kisha kwamba sawa. Tusitezeni Qur'ani. Mtu kaenda kanunua msahafu, akashika msahafu kafasiri, kisha akamwambia shekhe, bwana Mungu amenena hapa. La, shekhe ameelewa hivyo katika maneno ya Mungu. Tuambie shekhe huyu ameelewa namna hii katika maneno ya Mungu. Usitulazimishe kwa lazima tufuate sisi. Na mashekhe wengine hufasiri Qur'ani kwa ajili ya Qur'ani, wengine hufasiri Qur'ani kwa ajili ya hawa, kwa nafsi ya Qur'ani, yudhillu bihi kathiran, imetangulizwa nini? Yudhillu kuliko yahdi. Zingatia mwenyewe. Hakuna yahdi bihi kathira, imetanguliza yudhillu kuliko yahdi. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia watu Qur'ani ina njia nyingi za kufasiriwa. Hata Sayyidina Ali bin Abi Talib alipompeka Sayyidina Abdullah bin Abbas kujadiliana na Khawarij, akamwambia la tujadilhum bilquran fa inna alqur'ana dhu wujuh, usijadiliane nao kwa Qur'ani, watafasiria sampuli nyingine, lakini jadiliana nao kwa sunna na maneno. Abdullah bin Abbas katika jadiliana na watu 12,000, 10,000 wakarudi wote wakatubia, wale 2,000 waligoma tu kwa ujeuri. Kisha Abdullah bin Mas'ud akamwambia huwezi kufasiri Qur'ani mpaka uione ina tafsiri zaidi ya 30 mahala pamoja. Tuanze masala Qur'ani sasa, endelea. Huwa Allah, yeye ni Allah. Hakuna aina nzuri kama Allah. Na leo Waislamu walitumia ina la Allah ni bora zaidi. Masikitiko hutumia, lakini hamkuwa Allah, hamkuwa Allah. Allah hakuna. Hakuna Allah, ni Allah. Hawa mashekhe toka wazi ndio waseme Allah amenena, waseme Allah amenena, hata Allah hata yeye hakuna. Allah ni Allah. Wanazuoni wa qiraa wamesema waweza kuivuta zaidi haraka mbili Allahu kwa ajili ya ijlal, si kupunguza, waweza kuongeza haraka.
Wengine mwenye watu wa tarika sana au.
Si watu wa tarika, ni wale wafuasi wasioelewa tarika. Wenye tarika Allah Allah Allah, ndio wale na Allah huwa ni kufuata mahadhi, na hatari kubwa kufuata mahadhi kwa mharibu Mungu mwenyewe hasa. Allah, wenye tarika hasa hunena Allah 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 basi.
Wale na Allah wale wamepoteza katika mapokezi ya tarika, lakini si mashekhe wa tarika. Allah ni jina peke yake alikula Mwenyezi Mungu, na ni jina peke yake, la yuannathu wala yuthanna wala yujma'u. Kuna kabisa taanithi Allahu, hakuna kabisa taanithi yake, hakuna muthanna yake, hakuna jamii yake, la taksiran wala tashihan, hakuna jamii taksiri, hakuna jamii tashihi. Hii ni Allahu peke yake. Hili ndio jina ambalo kwamba listahikio kwa mkule Mwenyezi Mungu. Majina mengine yote ya Mwenyezi Mungu hubadilika. Kiswahili ni Mungu, watu kwamba miungu, wana Kizungu ni God, ukwambia gods kati ya jamii, basi walo majara, lakini ina hili ni Allah, na ndio ina ambalo kwamba ismul jalala, ina la utisho. Jaribu kunena na Kizungu mara alfu, utakia na jalala to to, utoroka siku moja to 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 to, hakuna jalala. Lakini jaribu kuna Allah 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 Allah, utaona matozi kutoka na hali na Kiswahili ndio huwezi kabisa. Mungu Mungu, utaona utafuta mjue halina maana. Allah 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 Allah, ndio jamaa Allah. Na Allah ni ina. Wapotofu kwamba bwana hakuna dhikri Allah, dhikri la ilaha illa Allah, dhikri ni dua. Shekhe, kuna vitu vitatu wenyewe, kuna dhikri, kuna na nidai, kuna na dua. Bwana, dhikri ni kumtaja, udhkurni kana Muhammad, ud'uni ya Muhammad. Kuna nidai na dua na dhikri. Ile tufanya sisi ni dhikri Allah, na ndio masahaba walikifanya dhikri. Na katika ajabu wanenao ndio wale wapotofu, na Mtume amenena katika hadithi yake sahihi ndani ya Musnad Imam Ahmad iko zaidi ya mara 5, la taqumu saatu hatta la yuqala fil ardi Allahu Allahu, hakisimami kiyama mpaka katika ardhi watu hawaneni tena Allahu Allah. Sasa hawa hukitotora kiyama, tukiondosha Allah Allah kiyama tayari, ndio lengo lao, wamechoka kuishi na wao wapenda riali. Kikosekana Allah Allah kiyama tayari. Na ndio tumeambia mtu mwingine Allah, hii ndio dhikri Allah Allah, na maeneo yote Mwenyezi Mungu aweze kunena ya Rahman Arrahman, ni dhikri. Nidaa ya Allah ya Allah ya Allah ni nidaa. Ukifanya nidaa Mwenyezi Mungu haya niomba, ukipishana na mawazo yako Mungu hupata taka. Dua ndio zile dua utasoma. Sasa kuna dhikri, kuna nidai, kuna dua. Wao wapinga lipi? Hawajui wapingalo, ni mawazo huelia. Masahaba walikieta zote kwa dalili mbalimbali, wakati hukubali kueleza. Huwa Allahu alladhi, yeye Mwenyezi Mungu ambaye kwamba la ilaha illa huwa, hapana mola isipokuwa huwa. Nalizungumza kule Jidda kabla, huwa ni katika baina ya Mwenyezi Mungu yazingatiwao zaidi, sababu ndani ya Qur'ani la ilaha illa huwa ni nyingi kuliko la ilaha illa Allah. Ndani ya Qur'ani la ilaha illa huwa ziko nyingi kuliko la ilaha illa Allah, zimo zaidi ya 28. Na huwa tu kumrejea Mwenyezi Mungu ziko karibia 300. Huwa kwa kumrejea Mwenyezi Mungu. Sasa watu kina huwa wameita dhikri, maana huwa kuna habari itakuya, na ukina huwa humependelea habari ziwe ni mia. Huwa Allah, huwa Arrahman, huwa Arrahim, huwa Almaliku, Almaliku, huwa basi, huwa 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 huwa. Maanake rejeza tena utakapo. Huondolea mubtada kwa sababu habari itanawai, huondolea habari tanawai, huondolea mubtada, mubtada itanawai, kwa sababu anena huwa huwa huwa, manake mwenyewe una nia amependelea mwenye, manake nataka maina yote ya Mwenyezi Mungu ni yakusanye. Usimtie mtu kwa hunena huwa makosa. La ilaha illa huwa, ndani ya Qur'ani ziko la ilaha illa huwa nyingi sana. La ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, hata ayatul kursi la ilaha illa huwa. Hizi aya tusomazo hizi ni aya kubwa sana. Ukiwa na dhiki kusoma kwa ikhlas, Mungu kuondolea. Ukisoma alfajiri, Mwenyezi Mungu kudulia mambo yako.
Ikiwa mtu amepatikana na maradhi, amepatikana na jini, amepatikana na sari, ukimsomea aya hizi mara 7 Mwenyezi Mungu msaidia. Katika aya saidiazo sana katika maradhi ya kuzukia ya majini, ya sari, ya nini, ni hizi na hasibtu na ma khalaqnakum abatha. Sineni mimi anenao ni Ibn Taymiyyah na Ibn Qayyim pia hunena haya haya, wala si kwamba Imam Nawawi na Imam Ghazali kwa sababu watu wenu. Na hao wenu pia huyanena hayo na hufanya hasa. Ibn Taymiyyah alikuwa hakuna mtu mtoaji majini kama yeye, ilikuwa ndio kazi yake kubwa sana, na hakuna watu waabudu majini na kuacha majini kama wao. Ukienda kule maktaba yao utaona kuna rukni hasa kitabu za majini tu, hakuna kitabu kingine, hakuna kingine. Nenda Madina, nenda Maka, nenda Riyadh, nenda Jidda, utaona mahala rukni kitabu za majini tu, kwa sababu hizi aya fahasitu ma khalaqnakum abatha na hizi la anzalna, ukizisoma kwa ikhlasi, basi Mwenyezi Mungu kuondolea mengi, kuondolea maradhi, kuondolea maruhani, kuondolea majini, ukisoma kwa ikhlasi. Na ukamsomea mtu kwa sauti kubwa hutoka. Ibn Taymiyyah ambaye nimemsomea mtu akawa hataki kutoka jini, nikachukua matambara akahumpija ule, akaniambia sitoki nitatoka, sitoki nitatoka, mpaka nikashinda naye mpaka akatoka. Hawa maneno nani? Si Ghazali, Ibn Taymiyyah. Basi tuelewane, haina haja kugombana. Mwenyezi Mungu ana sifa alimul ghaibi wa shahada, ni mjuzi wa ghaibi na shahada. Hapa kuna watu wengine kwamba la ya'lamu al-ghaiba illa Allah. Ni kweli, la ya'lamu al-ghaiba illa Allah, lakini kila mtu ana ghaibu ayua, hakuna yoyote asiyojua ghaibu. Al-ghaib kwa jinsi ya kulli hakuna yua ila Mwenyezi Mungu, lakini al-ghaibi kwa kitu kichache kila mtu ayua ghaibu. Wewe hapo una ghaibu, una mawazo yako ndani ya darasa wawaza watakwenda kufanya, nani mwingine ayua? Una senti zako hapo mfukoni, nani mwingine azijuazo? Kuna zitinga za kufanya, umezikisha kupanga, nani ayuao? Kwani huna ghaibu hapo? Uyua peke yako? Si ghaibu ile, ni ghaibu ni kula ma ghaba anka, kula yoghibu. Basi kila mtu una ghaibu ayua, lakini kuna zile ghaibu ambazo kwamba ni foka makduri albashar, haziyui la Mwenyezi Mungu au man irtadha min rasuli, zile ni zile ambazo kwamba ghaibu haziingi katika maudhu, lakini ghaibu za afradi, kila mtu una ghaibu ayua, kila mtu una ghaibu. Katika kitabu zake kina fatawa zake amezieleza katika Majmuu Fatawa, katika kitabu za Ibn Qayyim pia ameeleza wakana sheikhuna
Ile katika dhikri watu kawaida ile.
na haya ni masala marefu tumeacha kasiri, sababu yake hatuko darasa ya dhikri, lakini zile na zote zile zakubaliwa. Kwa ufupi, katika Jami Saghiri ya Imamu Nawawi, ya Imamu Suyuti, ameenda Mtume alikuwa na mgonjwa, akasikia yule mgonjwa na Sahaba akataka kumzuia Mtume akamwambia da'uhu ya innu, mwateni apige kitunu, fa innal anina ismu min asma'illah, kile kitunu katika baina ya Mwenyezi Mungu. Ule mgonjwa kina Mtume kana min asma'illah. Mtume alipita katika Iksiru Tawaf, katika tafsiri ya Ibn Jariri, katika tafsiri ya Ibn Kathiri, akapita kwa mwanamke mtukufu na Allah Allah, kama katika Fath al-Bari. Mtume kaambia innahu Allah, mwateni, lakini au Allah Allah. Mtume mwenyewe alikubali. Sasa mtume akikubali, tuna shida ni gani sisi? Hizo katika tafsiri za Ibn Jariri, Ibn Kathiri, kaziangalia Qurtubi zimo, katika Fath al-Bari pia imo. Hatuko masala kama haya yaliyowekwa na ulamai alamilin almukhlisin, hawakuyaweka ila kwa misingi. Yaliyowekwa na kina sisi tuweka kwa hawa zetu, kwa sababu chochote kiliwekwa na alulama, sharti yangu ni hiyo, alulama alamilin almukhlisina, chochote walikiweka kina misingi. Ukitokijua ni wewe, na si lazima kitu kitokijua wewe kiwe hakuna. Kule Amuru kuna mwandazimu mmoja kaangalia msikiti, sina haja kutaja jina lake, lakini hii saa yangu ni ajabu, kama siko haigongi. Waliwaie kama si ajaliwa kwa siko kaisikia hugonga. Kama hukuelewa na wewe kama yeye, ikiwa hukuelewa na wewe kama yeye, si ajaliwa kwa siko kaisikia hugonga. Basi kwa na wengine kwamba madamu sikuona mimi hakuna katika sharia chochote katika sharia chafaa, lakini kwa sharuti alokiona yeye. Ule mmoja alikuwa katika wanazuoni na tabina, kabla jambo kadhaa katika sharia halifai.
Kwa nini? Kabla hamuna katika hadithi. Ule kamuuliza, umezihifadhi hadithi zote? Kabla la, sikuhifadhi. Nusu yake umehifadhi? Kabla la. Thuluthi yake umehifadhi? Kabla naam, thuluthi nimehifadhi. Kabla sili yako ndio katika zile thuluthi mbili usizojua. Kazaangalia kule katika thuluthi mbili usizojua ndio zile. Basi kaida hiyo hakuna taabu. Basi Mwenyezi Mungu ni alimul ghaibi wa shahada. Ikiwa mtu hajui ghaibu, basi sharti kubali na mtu hajui shahada. Ziko mbili pamoja. Hakuna yuo ghaibu, ni sharti unene hakuna yuo. Na ni kweli hakuna yuo shahada. Wewe kikuuliza bila kuzunguka nyuma yako kona. Na yeye yuko hapo hapo nyuma yako, mbona huyu? Shahada pia huyu. Hapa hapo nyuma yako, usizunguke uniambie uko nani nyuma yako. Alikiona nyuma ni mtume tu. Ambaye kwamba hapana sisi. Inni arakum min warai dhahri kama arakum min amami. Mimi naona kwa maungoni kama naona mbele. Mtume alikiona mbele na nyuma. Si kama wewe mtume bwana. Kama ni kama wewe ni haja kumfuata. Hakuna upumbavu kama kumfuata mtu kama wewe. Hakuna kuwa na akili kama kumfuata mtu akushindao. Sasa ukiamua mtume ni kama wewe, basi na wewe zengia swala yako na saumu yako. Si tukifunga Ramadhani funga fungo tatu, si tukihiji Maka wewe kahiji PIU kule, basi ndio tuko sawa sawa. Lakini ukimfuata mtume amekushinda. Ikiwa kama wewe usimfuate, usipumbavu kufuata mtu kama wewe. Inni arakum, hii hadithi sahihi bwana, si hadithi zetu, ni hadithi za wenye hao wenye hadithi. Inni arakum min warai dhahri kama arakum min amami. Na waona hasa mtume akiona mashaitani, inni ara shayatin tatakhallalu khilal sufuf, mashaitani hutokia kwenye safu. Mtume akiona hayo, nionyeshe shetani kwa wapi hapa? Hapa kuna mashaitani tele, nionyesha wawili tu kwa hisani yako, huyu hapa ni shetani. Siku moja mtume alitoka shetani kamfunga hasa, inna ifritan tafallata alayya albariha, alifanya fujo na nikasala, nikamshika nikataka kumfunga kwenye kipia mpaka mumuone, lakini nikakumbuka dua ndugu yangu Suleiman, rabbi habli mulka la yabghi. Mtume alimshika hasa shetani atakumfunga na kipia tumuone, na yeye tushikie shetani tufungie kwenye kipia. Si kama yeye mtume, usitendekeze bwana. Mtume si kama yeye. Aljabbar, Jabbari ndio ina wajibu mbili. Jabbari mwenye kuziunga zilizovunjika zote, kuyaunga mambo yote, na Jabbari mwenye kutendesha nguvu ambaye kwamba yeye amekalia juu. Mwenyezi Mungu hakuna mtu amtukiao kama Jabbari. Man tajabbara qasamahu Allah wa man tawadha rafahu Allah. Fa tajabbur Mwenyezi Mungu qasam, funda funda qasam, wa man tawadha rafahu Allah. Hakuna Jabbari kwa Mwenyezi Mungu. Ule Al-Walid bin Yazid, huyu ni katika mmoja katika Banu Umayya alobashiriwa na mtume kwa atakuwa ni muovu. Hata mwali za kijana kwa mtume kaambia, mtume kama umeita nini? Akamwita Al-Walid. Kaambia la tasamma auladakum bi asma'i farainatikum. Vijana zenu msiiteni maina ya Firauni. Atazaa mmoja katika wafalme ataitwa Walid, atakuwa ni muovu kuliko Firauni. Akazaa Al-Walid bin Yazid. Al-Walid bin Yazid alikuwa yeye una mambo mengi sana. Uchache jambo lake alimuunama kiakazi, alfajiri ikankia, akakuitwa kwenda kuswalisha, kama siwezi, nenda wewe kiakazi mwenye janaba kawaswalishe watu. Kiakazi una janaba. Kwanza kiakazi kisha una janaba, ende kawaswalishe watu. Mangine makubwa kuna mazuri zaidi ya siku ya leo. Alifungua msahafu akaona usaftahu wa khaba kullu jabbarin anid. Akabatu izni jabbarin anid. Za Qur'an ndio mimi jabbarin anid. Faha ana dhaka jabbarun anid. Basi mimi huyo jabbar anid. Idha ma jita rabbaka yawma hashr faqul ya rabbi kharraqani alwalid. Ukimwendea Mwenyezi Mungu Walid min tanatana. Kwa msahafu kwa tanatana. Siku ya tatu kwa baada ya kumpata. Basi jabbar almutakabbir, Mwenyezi Mungu ndiye mutakabbir. Binadamu mali binadamu alitili kibri, binadamu amekelea kwa kibri. Inma awaluhu nutfatun madira, ni mtunu ambaye kama mwanzo binadamu. Binadamu hakuekelea kibri. Hakuna mtu dhaifu kama binadamu. Akitaka kuundwa binadamu, mfungwa milango na kazi kapunguzwa. Ukitaka kuunda gari uende gereji na milango yote ikawa wazi. Ukitaka kuunda gari huunda gereji hasara chote kwa kuona. Ukitaka kuunda binadamu mpaka ufungue na mlango na kupunguza na sauti. Una kibri.
Tena mahala faragha. Sayyidina Abubakar kama binadamu, kiburi cha nini? Umetoka ndia za mikoyo mara mbili. Babako amekutoka katika ndia ya mikoyo na mamako amekutoka katika ndia ya mikoyo. Barabara zako zote mbili za mikoyo wewe. Una kiburi cha nini? Nutfatun madhira, mtono ambao kwamba Isa, tono Isa ambao kwamba liketi huharibika, toka Kiswahili cha zamani. Wa akhiruka jifatun qadhira, na mwisho wako ni ujusi, jumbi, mzoga, kadhira, mwenye harufu mbaya. Hakuna maiti anukao haraka kama binadamu. Wewe jaribu uweke punda na binadamu, usikize harufu siku ya pili anukao zaidi nani. Wa baina dhalika tahmilu adhira, na shehena ulionayo hapo choo, hilo tumbo limefura ni choo kitupu hapo. Mungu amekustiri hakitoki, lakini kikitoka hapa utakimbia mwenyewe. Ni shehena ya choo, umebeba shehena ya choo, huna kitu kingine. Vipi kibri wewe binadamu? Kibri, kibri. Almutakabbir ni Mwenyezi Mungu, alkibriyau ridai wal azamatu izari faman nazani fima qadhaftuhu fi nari wala ubali. Kibri kichani changu, kitambi changu ni mkubwa, ukitaka kukichukua kiburi hizo nitakutupa hasa, sikutii motoni, qadhaftu nitakuhora, nitakwambia kikoe tu kule, nitakuhora motoni hasa, wala ubali, hata sijali. Subhanallah amma yushrikuna. Tumalize hiyo Jumapili. Wallahu al-Khaliq, Mwenyezi Mungu ndio al-Khaliq, mwenye kuumba ni yeye tu. Yoyote ndiye kwa Mwenyezi Mungu hawezi kuumba kitu kilofarikisha baina Mwenyezi Mungu na sisi. Yeye kwa ni Khaliq, sisi ni makhluq. Afaman yakhluqu kaman la yakhluq, aweza kuwa sawa? Am khalaqu samawati wal ard am humul khaliquna, wao ndio wenye kuumba. Am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliquna. Khaliq, sifa ya khalqi hakuna nayo isipokuwa Mwenyezi Mungu. Aumbao ni Mwenyezi Mungu, basi mwingine hawezi kuumba, na Mwenyezi Mungu huumba zitu kwa ajabu. Katika makhulukati za Mwenyezi Mungu, umwangalie ndovu, umwangalie na tungu. Hela wapambanisha watu wawili hao, baina ya ndovu mpaka usikile kwenye tungu. Ujue kwa tungu una ziungo kama ndovu, ziungo nazo tungu kama zinazo ndovu. Hela angalie kuna nani? Ndovu hiyo kuna kichwa kuna tungu. Siku moja Kisiji ameweka zisho zake, akapita ndovu kazikanyaga zikafa zote. Kisiji alikasirika, akamba mpaka nimlipize ndovu. Akamwambia hayawani wote kesho ndovu atanitambua, ameniulia jana zangu, tamlipiza. Basi hayawani wote wakasita sita kumwangalia atafanya nini. Likapita ndovu likaenda zake, Kisiji iko pale pale. Watu kama wamefanya nini? Kama mwangalia kwa itola upande. Akamwambia licha kwa itola, yeye ndovu mzima hakuoni. Licha itola upande, yeye hakuoni hasa. Atimwangalia kwa itola upande. Basi ndio hiyo. Angalia baina ya ndovu. Lakini ndovu sio makhluki kubwa. Kuna makhluki kubwa zaidi, alhut alazraq. Kuna papa wa blue shark. Huyo akianza kubaliki kwani mtoto ni tani 150 uzito wake. Awali bulughi bado haya mkubwa huyo. Ni tani 150, kwa ufupi malori 15 kumpakia. Awali bulughi, yeye kibalighi. Sheikh Abdallah Kadara kabla alipopotea, walikuwa India wakapotea, hadithi yake ajabu. Wakakaa bahari Ruji wiki mzima hawaoni jua, na usiku huona zaidi kuliko mchana. Basi unaambia tukitokea kidogo tumekuwa kule na samaki, ukaenda kule humuoni mwanzo, ukaenda huku, na ametufuata siku mbili, umeambatana jahazi haibindui sisi, angalia kudra mwenyewe, hatumuoni mwanzo, hatumuoni mwisho.
Takbir.
Basi kuna ajabu ya Mwenyezi Mungu. Ule ameumbwa na Mungu, ule ameumbwa na Mungu, sisi tumeumbwa na Mungu. Sisi Mwenyezi Mungu ametupa kitu kimoja, tumetupa akili, ametupa na hafidha. Ametupa na hafidha. Na Mungu ametujalia sisi tuweza kufikiria namna ya kuzua, wengine hawawezi kuzua. Na hakuna wapotofu kama sisi. Hakuna wapotofu kama sisi, ayuha thaqala. Wazito sisi. Mungu huko, ule mwaka na dalili kwa Mungu huko haina haja kutolewa, ziko wazi. Dalili kwa Mungu hakuna hata dalili moja. Dalili kwa Mungu huko haina haja kutolea, iko tu, Mungu huko tu. Afillahi shako.
Kuna shaka ya Mungu kweli? Wale wapingao Mungu wapinga tu ni upotofu, lakini Mungu uko. Ule mwana mzungu alisema, nimekuja wakati sotaka, nitapatikana nisiyotaka, nitaondoka wakati sotaka. Kuna mtu amenishinda ndio nimekaa. Kwani wakati ule kwamba wakati ule nani, kwani kuchelewe usio kwa masahaba, lakini afadhali uchelewe. Wakaliongeza Qur'ani ya kutokana tena na wewe. Ile kuchelewa kwa Qur'ani imekuwa ule, maana ile Qur'ani ingeongezeka na aya zako, afadhali uchelewe. Kisha utaondoka lini? Siku sotaka. Utapatikana na nini? Usolitaka wala usolidhania. Litakupata yambo hata hukulidhania, litakuepukia yambo hata hukudhania. Utaondoka siku sodhania. Ni nani kwa kweli? Ni nature? Ni chance? Nini? Kuna mtu ape mudabbir. Subhanallah amshrikun. Atumalize. Wallahu khaliq albari. Baada kwa khaliq ambaye bari. Bari manake apanga haswa wewe uwe namna hii. Hadanganyiki. Binadamu ni binadamu, nyama ni nyama, ndege ni ndege, samaki ni samaki. Sio binadamu na ndege. Matunda, tufaha le tufaha, embe le embe. Sio maembe, maembe dodo le dodo, boribo le boribo, batawi le batawi. Na hayabadiliki. Hata kati ya pamoja utaona batawi kutoka upande wake na boribo upande wake. Haidanganyiki kama boribo kutoka batawi hata kwa boribo. Kabisa. Kuna kitu Mwenyezi Mungu amejalia na tabia na watu na rangi. Wewe unataka kitu kule uzunguni, mzee kijana chako tazaa mweusi. Mzungu aketi Kenya, mzee kijana chake tazaa ashkari ule, haibadiliki mpaka Mwenyezi Mungu mwenyewe atake. Mwenyezi Mungu ndio Bari al-Musawwir, ndio toa sura. Mwalimu Sayyidina Umar, hakuna kitu cha ajabu kama shatranji. Utateza kule ukiteza kutoka mchezo mwingine. Akaambia ajabu binadamu. Binadamu wote ni shubiri kwa shubiri, sura zake shubiri kwa shubiri, na hawafanani wote. Sote ni shubiri kwa shubiri, mbona hatufanani? Huyu kwa sababu nini, huyu kwa sababu nini? Na binadamu mpaka hiyo kitu kile mshinda ni kujua uzuri, aljamali. Uzuri nini? Uzuri ni kitu gani? Ule mmoja alikuwa ni rassam, fanani, akanena mimi nitaandika mtu mzuri kabisa, akaangalia mtu mzuri kabisa akalichora, kaangalia pua mzuri kabisa akalichora, kaangalia midomo mizuri akaichora, akaangalia mtu mwovu kabisa. Katika miongoni mwa uzuri ni kuona na uovu katiki. Sikia hiyo alama ya uzuri ni kuona na uovu kidogo. Ukiona uzuri kabisa kwa muovu kabisa. Mwenyezi Mungu ameumba binadamu, amemuumba ashkali tena, ameumba kuna jamali, kuna husni, kuna malaha, kuna sifa za binadamu mbalimbali, na Mwenyezi Mungu amejalia kila mtu, wanasu fima yashikunahu madhahib, watu katika kipendacho ule amekwamba tukio kabisa, wewe hufa hulali. Junitu bilaila wa hiya junnat bighairina wa ukhra bina majnunatun la nuriduha. Mimi nimeshika wazimu kumpenda Leila, lakini Leila ampenda wake naye hufa, hanipendi mimi. Wa ukhra bina, na kuna mwanamke mwingine anipenda mimi simtaki, mimi nampenda Leila, na Leila mtu wake ampenda halali, na kuna mwingine anipenda mimi simtaki. Junintu bilaila wa hiya junnat bighairina wa ukhra bina majnunatun la nuriduha. Ndio kudra ya Mwenyezi Mungu, musawwir, amekusawirisha. Wala sile, mbona mimi nimeumbwa namna hii? Ni haba kuangalia kwa binadamu. Sima shaka na kwa kama kwa tomato kwa sokoni kwa jikoni ukaliwa. Kama kwa tomato ungekuwa kununuliwa kwa jikoni ukapikwa. Ni haba kwa binadamu, usio tomato. Al-Musawwir lahu al-asmaul husna. Hapo ndio palifunga. Mwenyezi Mungu al-asmaul husna. Walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha. Qul ud'u Allah wa ar-Rahman ayyamma tad'u falahu al-asmaul husna. Kuna asmaul husna maalum yameandikwa Mwenyezi Mungu. Na asmaul husna kuna riwaya mbili. Kwa sababu yale ya 99 ni man ahsaha dakhala aljanna. Ahsaha. Ahsaha si kuhifadhi wala si kuyashikia hesabu. Kuyaweka ndani ya moyo wako. Ihsa maina 99, inna lillahi ta'ala 99 isman man ahsaha dakhala aljanna. Ahsaha maana kuyasome uangalie, hapa nimeelewa nini? Huyu ni mutakabiri, mimi ni mtawadhi. Huyu ni ghafari, mimi ni tawabi.
Huyu ni tawabi, mimi ni kwa kukamaasia. Ndio takhallaqu bi akhlaqi rahman, nenda kinyume cha laina la Mwenyezi Mungu limenitawali nini? Na maina Mwenyezi Mungu ana khasais kubwa sana. Kila ina leo kwa wakati wa tosha tutakwambia kuna watu mtu khasais asmaillahi alhusna, maina ina hili ukieta kadhaa utapata kadhaa, ina hili tena miujiza. Kuna maina mengine ni hatari, ukieta utaona mambo si wakati wa kukueleza, ni wakati uyazengee mwenyewe. Usipe kazi kuzengelea wewe. Maina Mwenyezi Mungu 99 asma, kwa sababu wewe yaete yote, lakini kwa hudhuri qalbi, na kula ina ulihudhurishe. Lakini kuna maina mengi ukitaka wewe madhambi yasikusikilie, eta ya dhal jalali wal ikram, ya dhal jalali wal ikram, alidhu bi hadha jalali wal ikram, ya dhal jalali wal ikram, ya dhal jalali wal ikram. Ukitaka ita latif, hakuna ina kubwa kama latif. Katika maina Mwenyezi Mungu hakuna ina kubwa kama latif. Ukienda kwa idadi zilizojaribiwa na ulama ya 16642 basi utaona mambo yako yametanduka yote. Ikiwa huwezi eta 429 kila siku, huwezi eta 406. Na hizi ni tajriba. Useni zimepatikana wapi? Wamefanya wakapata, wamefanya wakapata, na afanyao hupata, na hatukuziwiliwa. Usiziwilie kisoziwiliwa. Mtume akutuambia msieteni kitu kwa idadi, Mtume tuambia tueteni siku zote. Basi kuna maina mengi sana tukieta tutaona ajabu. Yusabbihu lahu, zamsabihi Mwenyezi Mungu ma fi samawati wal ardi, chochote kilicho katika mbingu na ardhi chamsabihi Mwenyezi Mungu. Wa huwa, naye Mwenyezi Mungu katika sifa zake kubwa, Al-Aziz ni mshindi, Al-Hakim mwenye hikma katika mambo yake. Ufanyalo Mungu atakushinda, na ukishinda na Mungu walahul izza. Ndio wazee wetu hawataki kumuita Mungu, huita mwenye ezi Mungu. Wazee wetu hawamwiti Mungu kabisa, humwita mwenye ezi Mungu, si Mwenyezi Mungu, mwenye ezi, Dhul Izzati, Mungu aliyekuwa juu kabisa. Hawana ina, Waswahili hawana ina la Mwenyezi Mungu. Mungu ni aliyokaleni al-a'la. Nguu Kiswahili ni yu, mbingu utanda yu, mvungu chini ya yu, nguu zote ni yu Kiswahili. Al-a'la ndio Mungu, Dhul Izzati al-a'la. Hatuna ina la Mungu sisi. Sisi tunanena Dhul Izzati al-a'la, mwenye ezi Mungu, kwa sababu tuirejeni katika Allah ya kuvuta dhati, hapo tutapata ina la Mwenyezi Mungu. Lakini Kiswahili hatuna ina la Mwenyezi Mungu, tunayo sifa za Mwenyezi Mungu. Hapa inshallah tutakoma, kesho tutaangalia masala mengine.
Na kesho kwa mtahini sana.
Kesho inshallah mmemtahana na kisa chake cha ajabu na tapo kujaliwa na Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah, tumekuwa na safari, tumerudi, tumeona mengi ya kufurahisha na ya kusikitisha na haraka za kuweko. Kitu kinachosikitisha ni Rwanda. Rwanda Waislamu wamekuwa na hima sana, lakini serikali ya Rwanda imetawaliwa na fikra za Kiamerika. Hakuna ruhusa shekhe kunena kabisa, kutoa wadhi mpaka ukubaliwe, mpaka ujulikane kutoka kunena. Hata sisi tumekwenda tumesumbuka kwenda kutoa wadhi, lakini msikitini watu wana yao mpaka nje ni ajabu, na watu wanataka mawaidha, lakini hakuna ruhusa ya kunena kwa sababu asiyekuudhika bwana wa dunia naye ni Amerika. Basi yeye Amerika wametuondosha irhabu, na irhabu mkubwa ni yeye. Yeye amani katika dunia ni zima ziwili tu. Amerika sitomgilia mtu katika mambo yake, kila mtu afanye maslaha yake, hakuna tena irhabu. Kisha hakuna kuzengia chochote, wala usidanganyike tu kuna Usama. Usama amewekwa na Amerika, alindwa na Amerika, alipwa mshahara na Amerika ili tusumbuliwe sisi. Basi ukitaka kujua hakika Amerika muyo wafanyalo Usama, hata sangi ya uchoni amuyo ya sanga. Usidanganye basi, uelewe tu. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.